ME TV TZ Online.
Allahumma arhamhu, Allahumma afihi wa'fu anhu, wasi'i mudkhalahu, akrim nuzulahu, abdillahu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahli. Harrim marhum Marini damahu wa harrim lahmahu wa harrim basharatahu ala nar ya arhamar rahimin.
Sasa Marini amepita kwenye hizo process.
Siri wewe mwalimu tunakuomba ya Rabbal Alamin, mstiri ya Rabbi, mstiri mstiri Marini huko aliko akhera.
Naweza kukupa mfano mwingine, kipindi ambacho mimi nimekipenda cha Marini cha karibuni sana ni kile cha Dodoma.
Ya Ilahi ya Karimu, mpe mazuri ya kaburini, mpe taa ya kaburini, muondoshee mashaka, muondoshee mazito ya kaburini, muondoshee unyonge Marini wa kaburini.
Sasa kutoka Dar kwenda Dodoma, kimtazamo wa kihisia za hapa kwetu unaona kama vile shida hivi kidogo, sawa eh? Lakini yeye ametumia ile kama ni opportunity na amekuja akazalisha kitu kizuri zaidi.
Ilahi ya Sataru, mstiri ya Latifu, mstiri Marini huko aliko akhera, mstiri mja wako mdhaifu ya Rabbi aishi vyema huko aliko hafizu.
Yaani kwa kweli watu wote tuliblow. Maybe nafsi yangu niliblow. Nikasema huyu jamaa hashikiki, sawa.
Ya Rabbi, sala na salamu ziende kwa tumanajia na ahali zake kiramu na sahaba wake pia, jamii ya Waislamu tulioko hapa pia, tunakuomba Mwenyezi Mungu mahali pema Marini huko aliko
Sasa chengine unajua yeye ilikuwa tunawasiliana mimi kwa sababu alikuwa akitaka opinion zangu. Maana nilikuwa nikimpigia simu namuuliza, naona mzee umeondoka na kitu kingine kipya. Ananiambia kweli. Sasa unaonaje? Nisaidie mawazo. Naambia hapa hivi, hapa vile. Sasa ni tulikuwa tuna mashirikiano ya karibu.
arhamar rahimin. Ya Latifu lam yazalu bina fi manazil innaka latifu la tazalu bina wal muslimin.
Hata mwisho hii ya juzi amefanya hii, mimi ndo nilimpigia simu. Nikamwambia naona umeanza tena kutoka na kitu kingine. Akaniambia sasa wewe subiri utanipa maoni yako.
Ya Latif.
Bahati ndo haikuwa, ndo Mungu ashachukua roho yake.
Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru sana familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki kwa kutupa heshima sana wafanyakazi wenzake Marine, kwamba kwa kweli tulikuwa tufanye mazishi jana, lakini imesogezwa leo kwa sababu ya kutusubiri. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutupa ndege yake maalum kwenda kumchukua familia ya marehemu Dodoma na kutufikisha hapa na kubeba mwili wa kijana wake kuleta hapa Zanzibar. Kwa kifupi tumetingishika sana kutokana na kifo cha Marine, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye kwa kweli sio tu kwamba alikuwa mchapakazi mzuri sana katika shirika letu, lakini vile vile mchango wake hautakuja kusahaulika kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ambayo tutaendelea kama rejea ili kuweza.
Marhum Marini mimman yunada alayhi yauma alqiyama kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Marhum Marini nazala bika wa anta khairu munzil. Naduka ya Allah ya man huwa arhamu biibadihi thabituhu marhum bilqawli thabit. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anhu ya karim.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ewe Mola, wasamehe waja wako na uwarehemu wote kwa jumla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ewe Mola, wasamehe waja wako na uwarehemu wote kwa jumla. Amin.
Tuondoshe tofauti yetu, huyu yuko redio gani, huko TV gani, YouTube gani, lakini tasnia hii ya habari imepungukiwa sana sana. Kweli tunasema kwa mapengo yanazibika, lakini nadhani huyu itachukua muda mrefu sana, kwa sababu mambo hayo mengine tumwachie Mungu kwa anajua, lakini itachukua muda mrefu sana kuliziba pengo, kwa sababu kipaji wakati mwingine mtu unapewa na Mungu, umeshafahamu, sio na nini, unaweza kasoma au kanini, lakini kipaji huna. Lakini huyu kipaji kapewa na Mungu tangu alikuwa wa kawaida mpaka akapata elimu, lakini bado uwezo wake ulikuwa unaweza, na kila siku unakuwa. Na kama mlivyoona, tumeiona sisi wenyewe ilivyokuwa inapambwa ile Karibu Dodoma. Shafahamu, Karibu Dodoma, sote imebidi tusikilize kipindi kile Karibu Dodoma na mengine mengi. Namshukuru sana, na mimi nashukuru kwa salamu za mwisho, yani napata wiki moja leo kutoka leo, nimepata kwa mwenzangu kakaangu Enzi Talib Aboud, alikuwa Dar es Salaam, na akaniambia Marina nakusalimu sana. Sasa jana mimi ndo kwenye gari nilikuwa naendesha gari nilompakia, kumbe alikuwa anasikiliza habari jamaa kutoka Tanzania, anambia mtangazaji wa TBC amefariki nani, ile jina likagugu, akasema Maria sijui nani, akamwambia Marini huyo, aka ndio kapata habari. Kwa hivyo nasikitika sana mtu wangu wa kupindukia, na nashukuru kwa matunda yale kidogo yamekuwa kupitia kwangu na mwenzangu Enzi Talib Aboud. Asante sana.
Mimi nimemfahamu Marini Hassan kwenye miaka ya 90 huko alipoanza tasnia hii ya habari. Mimi alinikuta pale kama mwandishi wa habari na mpiga picha. Kwa hiyo nilifanya naye Marini Hassan kazi kwa karibu sana. Labda kazi ambayo nilifanya nazo kwa karibu naweza nikazitaja mbili tatu ambazo ni maarufu. Moja, hichi kipindi cha Mawio. Siku moja Marini nikiwa nyumbani, kipindi kile kipya kama kina wiki mbili tu, lilitokea tukio la kushangaza kidogo. Nyumbani kwangu ni nje kidogo ya mji hapa Chuini. Ilikuwa kuna mtu kama alodondoka. Sasa mimi nikarusha ile habari kwamba katika anga langu kuna mtu mmoja amedondoka katika ndege za kichawi. Tulihojiana Marini, na Marini kama unavyomjua, Marini ni mtu ambaye tasnia hii anaimudu. Alinihoji kwa mbwembwe zote na mimi nilikuwa namjibu. Naambia kwa kweli ilikuwa hali ya kutatanisha, alidondoka yule mtu pale, anga lile lilimshinda, ina maana lina nguvu za ziada. Kwa hiyo akawa anahangaika, la mwisho wake yule jamani tulimshika mama mmoja yule tukampeleka polisi Bububu. Hicho kipindi kilivuma kama wiki mbili. Mimi na yeye kila tunapokutikana tunahojiwa, kwani ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Ilikuwa vipi? Ukatuona nini? Na wakati anaandaa kile kipindi, mmoja alikuwa ananiambia mimi, ananiambia mimi nilikuwa kama kaka yake, nilikuwa mkubwa, yeye ni mdogo. Alikuwa ananiambia hichi kipindi unajua Mzee Gausi kitasaidia sana vijana hichi. Kitasaidia katika kuweka tathnia ya utangazaji. Wakianza na hapa watakwenda watakwenda baadaye watakuja kuwa watangazaji wazuri. Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo kuwa nao na Marini ninavyomjua alikuwa na kiu sana ya kitu kufundisha anachokijua yeye.
Yake inahitajika kwenye taifa hili, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeumba na Mwenyezi Mungu ndio anayejalia, anachukua kiumbe chake wakati wowote anaohitajia. Sisi kwa Waislamu tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio anayeumba na Mwenyezi Mungu ndio anayetokea. Ndugu Karine alikuwa ni kijana shujaa sana, kijana ambaye anajituma na alikuwa hana ubaguzi wala hakuwa na mrengo wa itikadi. Kila anapokuja utamuona anatoa taarifa zake kwa uwazi, ukweli na uadilifu mkubwa sana. Lakini la pili ni utafiti ambao alikuwa anaufanya. Tulikuwa tunamuona akikuweka katika kiti, unajua kwamba ndugu Karine anazungumzia mambo yote ya utafiti, tena utafiti katika nyanja zote. Lakini kubwa zaidi alikuwa anaitangaza Tanzania katika nyanja hii ya tasnia na katika utajiri wake, utamaduni wake na ustawi wa jamii wa Tanzania. Kwa hivyo ndugu Karine tunamjua kwamba alikuwa ni kiunganishi kikubwa sana hasa katika masuala ya ustawi wa jamii na katika masuala ya kisiasa. Ndugu Marini alikuwa hana ubaguzi wa nani azungumze naye, nani asizungumze naye. Lakini kamwe pale panapokuwa na udhia, alikuwa yeye ndio bakora yetu sisi, anakwenda na kuleta sulhu Baina ya vyama ambavyo vinapingana kisera katika mada maalum. Kwa hivyo huo ni utajiri mkubwa uliokuwa nao, na kwa kweli lazima tuseme kwamba kama ndugu Harrison Mwakyembe alivyosema, ni hazina ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu, ametuonjesha. Bado tulikuwa tunamtamani awe na sisi, lakini Mwenyezi Mungu amemuondoa kwa rehema zake, na yeye ndo anayajua yote ambayo ameyapanga. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.